Turejee katika kile kitabu cha Yeremia. Yeremia ambacho ndio kichwa chetu kinachotuongoza. Neno linalofuatana na kichwa linasema, nanyi mtanitafuta. Yeremia 29 mstari wa 13, kwa wale ambao hawakuwepo jana, ndilo neno tunalosimamia. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Tukae. Haleluya. Basi nipende kuwakaribisha wote ambao mmefika eneo hili kwa ajili ya masifu ya asubuhi, lakini niwakaribishe wale wote ambao wako katika mtandao kupitia YouTube. Tunawakaribisha wote tuungane pamoja katika ibada hii ya asubuhi, na mahali uliko Mungu akufungue akili na masikio yako ya rohoni, ukapokee kile kinachotoka kwake katika jina la Yesu, amen. Basi jana tumejifunza kutafuta uso wa Mungu na kuuona, na hiyo ndiyo title au kichwa cha somo letu tutakachoendelea nacho kwa siku mbili tatu, kinachosema kumtafuta, jinsi ya kutafuta uso wa Mungu na kuuona. Tuliona jana ni namna gani ya kutafuta uso wa Mungu. Tukasema sio kutafuta kwa macho wala kwa akili au kwenda katika location mbalimbali ukifikiri utamkuta Yesu au Mungu, lakini sisi tunamtafuta kwa njia ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamtafuta ukiwa nyumbani kwako, unaweza ukamtafuta ukiwa ofisini, unaweza ukamtafuta kokote pale, kwa sababu kuna njia tutajifunza, njia mbili, tatu, nne za kumtafuta Mungu. Kwa njia hizo, kumbe kuna wengi tunamtafuta Mungu bila kujua kwamba tunautafuta uso wa Mungu. Lakini jana tukajua maana kamili. Tulisoma katika kitabu kile cha Yeremia kama tulivyosoma 29:13, lakini tulifunza katika Kutoka 33 mstari ule wa 13 na Mwanzo 33 mstari wa 10. Tulianza na Mwanzo 33 mstari wa 10, tukaja Kutoka 33 mstari wa 13. Pale Mwanzo 33 mstari wa 10 tulimwangalia Yakobo akiutafuta uso wa ndugu yake. Kutafuta uso wa ndugu yake, tuliona pale kwamba alitaka neno nzuri ni reconciliation kwa Kiswahili nafikiri upatanisho. Alitafuta upatanisho yeye na ndugu yake. Kumbe kuutafuta uso wa Mungu ni kutafuta upatanisho kati yako na nani? Na Mungu. Lakini ni kutafuta baraka, ni kutafuta kibali, ni kutafuta ushindi, kutafuta mafanikio. Ukipata hayo majibu, maana yake umemuona Mungu aliye hai.